Ni ziara inayodokezwa na wadadisi wa masuala ya kisiasa kuwa inalenga kuvutia wapiga kura katika eneo la Magharibi. Rais Uhuru Kenyatta akiandamana na naibu wake William Ruto, wajibu wake wa kwanza ukiwa kufungua kituo cha KRA mpakani mwa Kenya na Uganda huko Lwakhakha. Na hapo rais akaahidi kuwa serikali za Kenya na Uganda zinafanya juhudi kujenga barabara zinazounganisha mataifa yote mawili. Msafara wake ukizuru vituo mbalimbali vya Sirisia, Chwele na Mayanja, pamoja na ziara katika chuo cha Kibabii ambacho kimetawazwa kuwa chuo kikuu kikamilifu. Alhamisi wiki hii, shirika la Journalists for Justice lilitoa ripoti ya utafiti ikionyesha kuwa wanajeshi wa Kenya wamekuwa wakiendeleza biashara haramu ya sukari na makaa kutoka kisiwa cha Kismayo kwa ushirikiano na usimamizi wa eneo la Jubaland nchini Somalia, biashara ambayo pia inawafaidi wanamgambo wa Al-Shabaab.
Unaona Wakenya wenzetu wanakwenda kusema ati sijui askari yetu wanafanya nini. Badala ya wewe kuwa mtu ya kwanza kusema ule askari ambaye ametoa maisha yake kukulinda, ujue vile utamlinda, wewe unaenda kumtusi. Mimi sijawahi kuona ujinga kama huo maisha yangu yote.
And until we dismantle Al-Shabaab, we will not withdraw KDF, whether you say they sell charcoal or they sell sugar.
Hapo jana kiongozi wa Jubaland Ahmed Mohamed alikanusha madai ya ripoti hiyo akiitaja kuwa inayonuia kuwaharibia jina KDF. Kisiasa, rais amewataka wanasiasa kuangazia maendeleo yatakayowafaidi wananchi.
Sio jukumu langu kuja kuambia watu wa Chwele ya kwamba nyinyi mlichagua ODM, hatufiki. Tunataka kufanya kazi pamoja na mjumbe wenu, atuambie shida za Chwele ndio tuweze kufanya kazi pamoja, tuweze kuondoa hizo shida.
Saa hii siyo saa ya kufanya siasa. Wakati huu ni wakati wa kufanya kazi.
Hapo kesho rais anatarajiwa kuzuru kaunti ya Kisumu. Sam Gituku, Nipashe Wikendi.